Kwa majina naitwa Isaack Ngavi Mutiso. Mimi ni mzaliwa wa hapa Khalaba, Mteremko, kijiji kinaitwa Mteremko, na mimi ni mgombea wa kiti cha MCA hapa Khalaba kwa chama inaitwa United Democratic Party. Mimi kitu ambacho kilinisukuma mimi kusimama hapa Khalaba ni kwa sababu kwa miaka 32 ambayo mimi nimeishi hapa Khalaba, kuna zile huduma basic huduma ambayo ilifaa ama inafaa tupokee kama wakaaji wa hapa Khalaba, lakini hatujapata. Ndio maana mimi manifesto yangu ina focus kwa hizo basic services. Kwa mfano, kitu muhimu sana hapa Khalaba tunakosa ni empowerment ya education. Ukiangalia education sector hapa Khalaba ni kama imekufa. Ukiangalia Khalaba is the only, I think is the only ward kwa Bungoma County mzima ambayo shule haziko hata empowered. Ukiangalia standards za shule hapa Khalaba ziko chini sana. Kwa mfano, ukiangalia Mhaweli ambayo iko hapa karibu na mahali tuko, shule ambayo mimi nilisoma kwa miaka 8, ukiangalia standard ya hiyo shule iko very low. Ukiangalia hata marks ya ule mtoto wa kwanza, mwanafunzi wa kwanza wa class 8, unaweza shangaa sana. Ndio kwa maana mimi nimeambia wana Khalaba, wanaponipatia ile kiti ya MCA, tahakikisha hizi shule zote kuanzia Lupinda ambayo ilifungwa, tuende kwa hii primary yetu ya Muhaweli, tuende Kanduyi DB na Wamalwa Kijana huko, kwamba kutakuwa na empowerment days. Hiyo ni siku tu ya kukuja shuleni, kama tuseme kwa mfano tunatenga siku ambayo tunasema ni prize giving day, ambayo siku yenye tutakuja shuleni sisi kama ward tutatenga pesa ambayo itakuwa ina empower wale wanafunzi wenye wanafanya vizuri kwa darasa. Prize giving day hiyo itakuwa ni ku award wale wanafunzi wenye wanafanya vizuri kwa masomo yao. Kitu kingine ni vocational polytechnic hapa inaitwa Mteremko Vocational Center. Hii polytechnic tangu iundwe 10 years ago haijawahi kuwa na kitu chochote. Hii ni in terms of empowerment. Ukiangalia courses zenye ziko huko hivyo ni courses zile duni zenye hata ukipeleka mtoto wako huko kama mwana Khalaba, akitoka huko skills zenye atatoka huko hauoni kama zitamsaidia. Ukiangalia hiyo polytechnic iliundwa na 69 million, lakini ukiangalia intake ya kila mwaka hata si Bado iko chini, si yenye unaweza sema ati una ati ni value for money.
Bado iko chini.
Hivyo ndo tunaweza sema that's not value for money, kwa sababu ukiangalia 69 million na ukiangalia standard ya hiyo saa hii hata choo peke yake hakuna. Ukiangalia ukuta enye inaweza secure to the premise na wanafunzi ambao wanasoma huko ndani hakuna. Ukiangalia equipment kuna wakati walikuwa wanasema ati wataleta courses za engineering, hakuna hata moja. Ukiangalia courses ziko huko hivyo ni zile courses kama masonry ambayo hata ukiangalia ile level yenye wanafunzi si ile level kama yenye unaweza sema wacha kijana atembee na fundi mwenye ako kwa uwanja kitambo. Ndio kwa maana mimi nimesema wakati nitaingia, kwa sababu mimi ni kijana na mimi nimeonja, mzazi alihakikisha nimeonja masomo kidogo na imenionjesha utamu ya kusoma. Ukisoma utakuwa empowered kwa society. Ndio kwa maana mimi naambia wenzangu hapa Khalaba, especially vijana wenzangu, kwa sababu hiyo shule hiyo vocational ikikuwa empowered itasaidia vijana kwa wingi. Kuna capacity ya kukua na intake ya 300 students every single year. Lakini ukiangalia saa hii, hata ukienda saa hii wako wanafunga leo nikidhani iko na 38 students total na iliundiwa 69 million. So that is a total failure ambayo imefanya hapa Khalaba kumekuwa na ugumu hata wa youths wenzangu kupata zile soft skills. Ukienda ukilinganisha hii Mteremko Youth Polytechnic na ile ya hii yenye iko hapa inaitwa aje? Kisiwa, unaweza ona ziko dunia mbili tofauti. Hiyo ni moja. Sisi tutainua hii polytechnic tuhakikishe kama ni county government ambayo iko na mandate ya ku run hiyo affair, tutahakikisha wanaongeza courses hapo, ama kama national government we will try to lobby for resources for that vocational training na itasaidia. Hiyo ni kwa masomo. Tutakuwa na programs kama tree planting day ya hizi shule zote kuhakikisha at least mimi kama MCA mwenye nimekaa kwa kiti nakaribiana na hizo shule na wanafunzi wenye wanasoma hiyo shule, kwa sababu ukiangalia saa hii standards za Masomo hapa Khalaba imefanya watoto wetu wanatoroka shule za Khalaba wanaenda shule za town. Wanatoa akili yenye baadaye ingekuja isaidie Khalaba, wanapeleka town. Ndio kwa maana ukiangalia hii Khalaba unajua na town ni kama pacha, lakini wale pacha hawa non identical, sijui wasemanga unidentical. Angalia town huko hivyo ni town venye inaitwa. So sisi kama hapa wana Khalaba tumeumia, na hiyo kuumia ndio kwa maana tumefika mwisho tukasema hapana. Ukiangalia health sector, Khalaba is the only ward hapa kwa Bungoma haina health center. Sisi tunategemea ati county referral. County referral yenyewe iko congested. Ukipeleka hapo hivyo mgonjwa wako, itabidi mgonjwa wako alalishwe na watu wanne kwa kitanda kimoja. Pengine ameenda hapo kwa bahati mbaya, hata ile emergency services huwezi pea mgonjwa wako emergency services kwa sababu mpaka umpeleke huko county referral. County referral imejaa. Mimi nikaambia wana Khalaba, mimi mnaponipatia hii mandate kuwa your MCA, nitahakikisha la muhimu sana tuko na dispensary angalau moja ambayo tutaweka yenye iko karibu na watu wenye wanahitaji services, kwa sababu ukiona kijiji kama Luhuna huko hivyo, it is very far kitambo mtu afike county referral. Ukipata that emergency, kwa bahati mbaya ajali imetokea, mtu atakufia tu hapa katikati. Lakini ukiwa na dispensary yenye iko karibu pale Luhuna, at least itasaidia watu ya Luhuna, ndio tuzuie hiyo congestion ya county referral, ndo hata sisi watu wa huko wenye tuko karibu na hospitali kama hii county referral tunapata services za haraka. Kitu ingine ni na hiyo nitasema kwa ukweli, mimi kiukweli ni hapa Khalaba nimeattend matanga mingi kushinda harusi ama sherehe ile ya kufurahisha.
Sababu ni
Ni kwa sababu health services ya hapa Khalaba ni mbaya. Hata ile kukuja tu, mimi huwa naambia wakati natembea hapa kwa ground nikiomba kura, huwa sana sana naeleza watu wenye naomba kura kuwa mimi kando na kuenda ku oversight na ku legislate na hiyo kazi ingine MCA, mimi ndaenda kuhakikisha ile information yenye watu wangu hapa hawajui, mimi nawaletea. Eri tuunde kikundi yenye itakuwa kama ni NHIF, NHIF card inasaidia na watu wajui about this. Hiyo kadi ni expensive, sijui unalipa pesa, lakini 500 a month. Na si ati tuna promote NHIF, lakini that insurance plan inasaidia. Hapa Khalaba ukitembea kwa ground, nimetembea kwa ground hapa, ukiuliza mai, unaingia pengine kwa boma kubwa unapata ati kuna mgonjwa hapa, ati amewashinda, wanaomba msaada kutoka pengine kama mimi hivi naomba kura hivi, ati tusaidie hivi, na ukiuliza hata mko na NHIF, ati hata hawajui ni nini. Those are information that watu wetu hapa Khalaba inafaa kuwe nayo at the fingertips. Ndio kwa maana ikifika huko mbele utapata mtu analipa bill mingi ya hospitali kuliko hata ile 500 yenye angeremit NHIF. Na kwa wale wazee, na hii kitu nimekuwa naambia watu from time to time. Unajua wazee wetu kwa society saa hii hawajiwezi. Hao wazee hata kwa access medical services ni ngumu. Na saa hii ukiangalia tunalipia medical services most of the time, dawa nini. Hawa wazee inafaa tuwaangalie kwa ukaribu, tuhakikishe hata kama ni kuwapatia medical plan, kwa sababu I don't think kama ni wengi sana hivyo. Unaona? Ni wazee wetu ambao wako na bado ile uhusia ambayo tunahitaji. So lazima tuwatunze kiafya, tuwatunze pia kwa ile mambo yao, kama tuseme kwa kijiji pia wakuwe na ile usemi, kwa sababu hao bila usemi ya wazee kwa kijiji saa zingine sisi vijana huwa tunaharibu maneno. Lazima mimi nitaweka plan ya wazee ya insurance kuhakikisha wazee wale wenye wamepitisha miaka 65 na hawajiwezei, tutahakikisha. Kwa bahati mzuri baba alijaribu kunisomesha, so mimi najitegemea, lakini najua kuna wengi wale mayatima ambao hawana mbele wala nyuma, walipoteza wazazi wote wawili kama mimi, na pengine waliwaacha wakati hamuna mbele wala nyuma, mnaweza jitegemea. Hao orphans lazima tutaangalia maslahi yao in terms of hizo insurance. Wazee wetu watakuwa na hiyo insurance na pia orphans watakuwa na the same insurance plan. Kuna hiyo ward fund ambayo sisi tunaweza lobby for hiyo ward fund watenge pesa ambayo itasaidia for these programs, kwa sababu hizi programs inawezekana. Unaona, mimi nasemanga as long as kuna upenyo kila kitu inawezekana. Na mimi I believe stakeholders wote tukipatana kwa meza tuambie NHIF, this is the plan that we have for Khalaba and we want you to come and give us a plan venye tunaweza saidia. Uniform, makalio yote iko nje. Ukiangalia shati imeraruka kila mahali na ni chafu.
Unapata? Kwa sababu hata ukiangalia nyumbani hakuna that order. Ndio kwa maana mimi nikasema, kwa sababu mimi pia nimepitia kwa tabu kama hiyo as an orphan, lakini angalau nilikuwa mkubwa kidogo. Wale wadogo tutaangalia mambo yao kama school uniform, sisi kama ward tutakuwa tuna provide, tutaweka pesa kando ya ile ward fund, tutatoa tuta lobby for funds kutoka kwa ile ward fund ya kuhakikisha at least one orphan anapokea uniform moja per year. At least hiyo itasaidia, na ilikuwa inafanyika before. I used to see it, na kuna organizations zenye zinafanya, kwa sababu hiyo ward fund unajua inafaa icut across almost everything, yaani ihakikishe maisha ya mwananchi hapa wa Khalaba inakuwa mzuri, na uempower mama wa boma, unapata ndio wakati kitu yote natokea mama anaweza simama kwa pengo. Lakini ukiangalia saa hii single mothers wana struggle, ukiangalia widows wana struggle, kwa sababu pengine kwa bahati mbaya mzee alimwacha na alimwacha na watoto tano. Hao watoto wote wanakutegemea school fees, wanakutegemea chakula, wanakutegemea mavazi, wanakutegemea kila kitu.
Kila kitu.
Unapata mama, biashara yenye mama ako nayo ni ya kibanda, na hata ukiangalia kibanda yenyewe haina kitu. Unapata mama zetu lazima wakuwe empowered. As much as tutatafutia wale vijana kazi, tuwatafutie basari za kusoma, lakini kwa boma pia tuhakikishe pia mama ako empowered, tumtoe jikoni. Na hawa mama kwa empower, unajua watu wanaonanga ni kitu kigumu, si kitu kigumu. Ukiangalia most of mama zetu ama wake zetu wako kwa miganda. Yes, anaweza kuwa hayuko kazini, lakini ako kwa miganda. Hizi miganda zingine ziko very huge, utadhani ni microfinance. Wameweka hapo jasho yao. Jioni mzee akimwachia pesa ya chakula na katako kidogo, anaenda anarusha kwa miganda. Lakini sasa shida na miganda za hapa ni zile inaendelea. Ukiangalia kazi mtaani, hata wenye wanafanya hapa Khalaba si watu ya Khalaba. Na that's very true.
Unamaanisha kuna ufisadi?
Hata si ufisadi per se.
Kwa sababu
Sasa wacha niseme ufisadi kwa kiwango kingine. Utapata wale watu wenye wamepata hiyo information mara ya kwanza
Kuna baadhi ya vijana ambao wanatoka Khalaba ambao waliapply lakini hawakuchukuliwa.
na wakuchukuliwa. Very many cases.
Na nani alikuwa anafanya vetting?
Vetting ilikuwa inafanyika kwa county commissioner. Unapata? Though sikukuwa huko, but I know kwa sababu one of the victims, many of the victims ambao wamekuwa wameathirika na hii mambo ya kazi mtaani, they are my neighbors, they are my friends. Unapata? Mtu aliapply akatumiwa message but hakuchukuliwa.
Hakuchukuliwa.
Kwa sababu huko hivyo, kwa sababu mtu hatoki hapa Khalaba, mahali wanafanya vetting hatoki hapa Khalaba ama hakujui, anachukua watu wa kwake. Unaona? So kama MCA, I remember 2020 wakati kazi mtaani ya kwanza ilitokea. Mimi nilikuwa kazi mtaani ya kwanza. Let me chekesha you. Unaona? Nilikuwa kazi ya mtaani ya kwanza.
Ya kwanza.
Na ilileta shida kwa sababu kuna mahali ilifika ya payments. Na kuna pesa yenye walikuwa wanajaribu ku withheld. So rumors ikaamuka wanataka kula pe. So we took to the streets, mimi being the leader. Unajua anasemanga ati yeye mimi ndo napiganianga haki ya vijana wenzangu. Mimi tukaungana. Sure, tukatoka tukaenda, tukapigana tukapigana sisi, wakatu profile wakasema sisi tuna incite vijana wenzetu, wakatufuta. Lakini sasa kitu cha kunifurahisha ni watu walipewa pesa yao. Unapata? At that time kulikuwa na that rumors ya pia hiyo upendeleo, lakini sasa saa hii ndio imekuwa worse. Na hiyo time wakati tulikuwa na problem na hiyo payment, I went to the current MCA wa Khalaba na tukakaa naye chini, nikamwambia kiongozi, ni kama Mianga atatoa watu wa Mianga na aweke Khalaba. So unapata hiyo cases. Hata mimi nikikwaa kwa boma, nikikaa tu kwa boma kidogo, utasikia kijana anakuja anakuambia, na kiongozi, tulikuwa 2020 kazi mtaani na tumeapply, hata message ndio ilikuwa tukuchukuliwa. Kwa sababu hata hizo ni information hazifikii watu wa Khalaba vizuri. MCA atasikia kuna tu chance ya kazi mtaani ama easy loans, lakini hawezi enda kusema, hawezi hata dispatch watu kwa vijiji waanze kuambiwa kuna hizi opportunity, kuna opportunity inaitwa KYOP, Kenya Youth Employment Opportunity Program.
Commissioner waambie kwamba kuna kitu fulani. Ndio opportunity.
Hiyo ni program ya national government, lakini ukiangalia inasapotiwa na World Bank, lakini ukiangalia intake ya hapa Khalaba ni very very low.
Inasapotiwa na World Bank.
Mimi hapa hivi wakati nilikuanga nyumbani, unajua mimi niko karibu na chief wangu wa Khalaba huyu sub location. Sasa kidogo ukiangalia hata watu wenye wanakuja ku apply ni watu, utapata mtu aliambiwa sijui hata na nani kutoka Nairobi. Hapa information ya such an opportunity hakuna hata kidogo.
Na mimi kama kijana, unajua uzuri ni vijana sisi sahii tuko computer savvy kidogo. Yani computer no Khalaba program zenye niko nazo ambazo nimetaja baadhi yake, kuwa mimi kama mtanichagua, hizi ndo vitu zenye ndawafanyia, kwa sababu hizi ndi vitu zenye mmekuwa mna miss. The current MCA, na si matusi ama si ati tunasengenya mtu. The current MCA amekuwa for 10 years. Kama MCA amekuwa councillor for 15 years. Unaona?
Mtu ako na miaka ngapi? 25.
Hiyo ni 25 years as a leader hapa Khalaba, unapata?
Akiwa kwa uongozi.
Lakini ukiangalia opportunities zenye Khalaba ina.